Majina, mimi naitwa Edward Wekesa ama Okhwa Lupao. Vile mnajua, kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa huwa tunakuwa na bunge la wananchi hapa, na hapa ni mahali tu ambapo wananchi wanaruhusiwa ama wana nafasi ya kutoa maoni kulingana na uongozi vile inatupeleka hapa Bungoma County.
Yes.
Kitu chenye ningependa kusema ni hivi, kwa sababu saa hizi ukienda kila mahali, saa hizi watu wanaongelea finance bill, na mimi maoni yangu ni haya: tunawaomba wabunge wetu wote wa mkoa wa Magharibi, hususan Bungoma County, kitu chenye mnafanya, tunataka muongee sauti moja, wote mkuwe nyuma ya Weta, hata kama yeye ndio referee, lakini nawaomba mtembelee pamoja kama kitu kimoja, ndio tukuwe na sauti ili tujipange mambo yenye nakuja mbele. Mtu asiende huko akiongea hivi, mara huyu anaongea hivi, yani mnakuwa na maoni kinzani ambayo sisi kama wananchi ambao tuliwapea kura hayatufurahishi. Kwa hivyo nawaomba wabunge wetu penye mko, vile tumesikia mmoja wetu leo ameongea kwa Sulwe kwamba tukue kama kitu kimoja, kwa sababu sisi ni watoto wa tumbo moja.
Ndio.
Sasa nawaomba penye muko tutembelee pamoja, na hii finance bill kama itapita ama haitapita, lakini pia sisi tufanye nini? Tuheshimiwe.
Yes.
Yes.
Tusiweke Manueta viongozi wetu kwa ile kitu wanaitwa precarious situation. Yani hajui afanye nini, mumwache kwa sababu yeye ni ex officio, ni referee, akae awache kuegemea upande wote, lakini yeye anajua pia wananchi wetu wanafanya nini, wanaumia. Kwa hivyo maoni yangu ni hayo, nitapisha mwenzangu pia atoe maoni.
Asante sana mheshimiwa. Pia nichukue nafasi hii na niwashukuru Wakenya wote kwa jumla, particularly watu wa Bungoma, niwaheshimu na niwashukuru kwa kudumisha amani. Ningependa kusema hivi, vile mwenzangu amesema, saa hii bado tuko kwa maneno ya finance bill ya 2023.
Yes.
Na nataka kushukuru wananchi wote kwa jumla through public participation. Hiyo sauti ambayo mumeiongea imemfikia Mheshimiwa Rais